Taarifa ya shughuli za halmashauri kwa kipindi cha robo ya nne Aprili Juni 2024. Tangulizi. Wananchi, halmashauri ya Kaliua ni miongoni mwa mamlaka za serikali za mitaa 8 zilizoko katika mkoa wa Tabora. Halmashauri ya Kaliua ina eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 14 na 50 ambalo ni sawa na asilimia 18.8 ya eneo la mkoa wa Tabora. Utawala halmashauri ya Kaliua ina jumla ya kata 28, vijiji 99 na vitongoji 458. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wilaya ya Kaliua ina watu 678,447, ambapo kati ya wanaume 331,965 na wanawake 346,482. Asilimia ya ongezeko la watu ni 4.8% kwa mwaka. Wananchi, ni utaratibu wa kawaida na matakwa ya kisheria kutoa taarifa ya utekelezaji wa halmashauri kwa wananchi kila baada ya miezi mitatu, nusu mwaka na mwaka, kwa kuzingatia matakwa haya ya kisheria. Naomba nichukue fursa hii kutoa kwa ufupi taarifa ya utekelezaji wa shughuli za halmashauri kwa divisheni, sekta na tengo mbalimbali za halmashauri ya Kaliua kwa kipindi cha Aprili Juni 2024. Mpango na bajeti wa mwaka 2023 na 2024. Wananchi, katika mwaka wa fedha wa 2023 na 2024, halmashauri ya wilaya ya Kaliua iliidhinisha bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 45 820 527,762. Hadi kufikia Juni 2024, jumla ya shilingi bilioni 52 95 milioni 838,886 na senti 22 sawa na asilimia 113.70 zilikuwa zimepokelewa kama inavyoonekana kwenye jedwali. Mapato ya ndani, makisio ilikuwa bilioni 6 251 milioni 22,500. Mapato halisi yaliyokusanywa bilioni 7 319 milioni 329,776 na senti 44 sawa na asilimia 117.9. Matumizi ya kawaida tulikadiria kupokea bilioni 1 350 milioni 460,500. Mapato halisi 882 milioni 187,500.02 sawa na asilimia 65.32. Mishahara makisio ilikuwa bilioni 23 831 milioni 171,200. Mapato halisi bilioni 25 801 milioni 832,500 sawa na asilimia 108.27. Miradi ya maendeleo makisio ilikuwa bilioni 14 387 milioni 873,562 na senti. Mapato halisi bilioni 18 92 milioni 489,109.76 sawa na asilimia 125.75. Jumla kuu ya makisio ilikuwa bilioni 45 820 milioni 527,762 na senti. Mapato halisi bilioni 52 95 milioni 838,886.22 sawa na asilimia 113.70. Aidha, katika fedha za miradi ya maendeleo zilizopokelewa ambazo ni shilingi 18 bilioni 92 milioni 489 109 na senti 76, mchanganuo wake ni kama ifuatavyo: kiasi cha shilingi bilioni 9 177 milioni 54,815.
Ni fedha zilizopokelewa nje ya bajeti. Na kiasi cha shilingi bilioni 8,915,434,294 bila senti ni fedha zilizopokelewa ndani ya bajeti. Pia katika mapato halisi ya ndani bila lindwa kilichokusanywa hadi juu kufikia Juni 2024 ni shilingi bilioni 6,894,390,000 na senti na shilingi 25 na senti 55 sawa na asilimia 118 ya makisio ya shilingi bilioni 5,835,762,500 na mapato lindwa ni kiasi cha shilingi 424,939,750 na senti 89 sawa na asilimia 102 ya makisio ya shilingi 415,260,000. Chukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi katika miradi ya maendeleo. Niwashukuru waheshimiwa madiwani wote, mkurugenzi mtendaji na wataalamu wote kwa ushirikiano wanaoonyesha katika swala zima la ukusanyaji wa mapato ya ndani. Aidha, niwaombe ushirikiano huu uendelee na kasi ya ukusanyaji wa mapato iongezeke ili tuweze kuongeza makusanyo na kupitia mapato hayo tuweze kuboresha huduma kwa jamii. Utekelezaji wa shughuli za halmashauri kwa mwezi Aprili hadi Juni 2024. Wananchi, kwa kipindi cha Aprili Juni 2024, halmashauri imetekeleza shughuli zifuatazo. Ya kwanza, halmashauri kupitia fedha ya mapato ya ndani imetoa kiasi cha bilioni 2,874,689,100,118 bila senti kati ya shilingi bilioni 2,775,757,756,000 na shilingi 10 na senti 22 ambazo ni zaidi ya shilingi 116,933,174 na senti 78 sawa na asilimia 4.24 ya ongezeko la fedha zilizotumika katika kutekeleza miradi ifuatayo: ujenzi wa maabara katika shule ya sekondari Mamingi, kuwezesha uendelezaji wa ujenzi wa jengo la utawala shule ya sekondari Jimwaga, uendelezaji wa ujenzi wa bwalo la shule ya sekondari Kazaloo, kuwezesha usaidizi kwenye miradi ya maendeleo kwa shule za sekondari, kuendeleza ujenzi wa kituo cha afya Kashishi, ununuzi wa mashine ya kufulia umeme jenereta katika hospitali ya wilaya, ukamilishaji wa miundombinu katika shule ya sekondari Usenye, ukamilishaji wa miundombinu katika shule ya sekondari Kona Nne, ujenzi wa jengo la maabara katika shule ya sekondari Jimwaga, ukarabati wa machinjio ya Kaliua mjini eneo la Fukutwa, ukarabati wa josho la mifugo katika kijiji cha Kaswa Ulyankulu, kuendelea na ukamilishaji wa uzio katika minanda ya Uganza, kuwezesha shughuli za lishe, kuhamisha fedha kwenda kwenye mfumo wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kufuatilia ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, kuwezesha ununuzi wa vifaa vya ujenzi, saruji, mabati na bomba za mstatili, square pipes kwa ajili ya miradi ya wananchi, ambapo vifaa hivyo vimesambazwa katika shule za msingi. Kuwezesha ujenzi wa shule mpya ya sekondari katika kata ya Usinge, eneo la Uganza, Igagala, Kasungu, Ushokola, Makubi na Ulyankulu eneo la Ikonongo. Ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule za msingi za Mpwaga, Pandaruoka na Kazana Mapacha. Aidha, halmashauri imetoa fedha kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa miradi ya shule sekondari ya Daktari Batilda Buriani.
Milioni 214,000 kwa mchanganuo ufuatao: shilingi 47,285,600 kwa vikundi vya vijana, shilingi 47,285,600 kwa vikundi vya wanawake na shilingi 23,642, 23,642,800 kwa vikundi vya watu wenye ulemavu. Halmashauri inaendelea na kusubiri utaratibu utakaotolewa. Halmashauri inaendelea kusubiri utaratibu utakaokuwa umetolewa kubainishwa namna ya utoaji wa mikopo. Hivyo ni wasihi wananchi kuendelea kuwa na subira wakati utaratibu ukiandaliwa. Niendelee kuwasihi vikundi ambavyo vimepatiwa mikopo kuendelea kurejesha mikopo yao. Mbili, kupitia fedha za bajeti ya mwaka 2023/2024 halmashauri imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali katika kipindi cha robo ya tatu na utekelezaji wake ni kama ifuatavyo. Moja, halmashauri imekamilisha miradi iliyopata fedha kupitia programu ya Swashi ambayo ni ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule za msingi za Kashishi, Kadhao na Selele. Kupitia programu hii kiasi cha shilingi 176,779,573 na senti 64 kimepokelewa. Miradi hii imekamilika na inaendelea kutoa huduma. Mbili, kupitia programu ya SEQUIP halmashauri imepokea kiasi cha shilingi 117,500,000 kwa ajili ya ukamilishaji wa vyumba vya madarasa, maabara katika shule za sekondari za Dr. John Pombe Magufuli, Kona Nne, Mwongozo, Kazaro na Selele, ambapo miradi hii imekamilika na inatoa huduma. Tatu, halmashauri imepokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 229,600,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, ukamilishaji wa maboma na ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule za sekondari. Katika mradi huu kiasi cha shilingi 700 milioni kimetumika kujenga shule mpya ya Ugansa na Ikonongo ambazo zimekamilika na ujenzi wa vyumba vya madarasa umekamilika na maboma na ujenzi wa matundu ya vyoo uko katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Nne, aidha, mwishoni mwa mwezi wa Juni halmashauri imepokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 629,954,815 kupitia programu ya SEQUIP, EP4R na BOOST kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika divisheni ya elimu ya awali, elimu na elimu ya msingi na sekondari. Utekelezaji wa miradi hii uko katika hatua za manunuzi na miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Mradi wa SEQUIP: ujenzi wa nyumba ya mtumishi shule ya sekondari Usimba shilingi bilioni 1 na ujenzi wa shule ya sekondari Mnanga shilingi 603,890,553 kila senti. Ujenzi wa shule ya sekondari Mahalaja shilingi 603,890,562 563 kila senti. Ujenzi wa shule ya sekondari Sanjandugu shilingi 603,890,563 kila senti. Ujenzi wa shule ya sekondari Makingi shilingi 603,890,563 kila senti. Ujenzi wa shule ya sekondari Makubi 603,890,563 kila senti. Kuendelea na ujenzi wa shule ya sekondari ya Dr. Batilda Burian shilingi bilioni 1 na milioni 100. Ujenzi wa nyumba ya mtumishi shule ya sekondari Sasu kiasi cha shilingi milioni 110. Ujenzi wa bweni la shule ya sekondari Sasu kiasi cha shilingi milioni 398. Ujenzi wa bweni shule ya sekondari Busimba shilingi milioni 390.
Ujenzi wa mabweni mawili shule ya sekondari Kanindo na nyumba ya mwalimu ya familia mbili 2 in 1, shule ya sekondari Mande shilingi 404 milioni, kiasi cha shilingi milioni 294 sekondari ya Kanindo na kiasi cha shilingi 110 milioni kwa sekondari ya Mande. Umaliziaji wa bweni la shule ya sekondari Mwongozo shilingi milioni 10 ndani ya kifukara. Kuwezesha ukamilishaji wa bweni la shule ya sekondari Usimba shilingi milioni 25,102,000. Ujenzi wa bweni la shule ya sekondari Kashishi na ukamilishaji wa madarasa shilingi 148 milioni. Mradi wa BOOST. Ujenzi wa shule mpya ya msingi katika kijiji cha Maboha shilingi milioni 361,500,000. Ujenzi wa madarasa matatu na matundu ya vyoo 6 shule ya msingi Malanga shilingi 92,200,000. Ujenzi wa shule mpya ya msingi katika kijiji cha Ibambo shilingi 361 milioni na laki tano, 361 milioni na laki tano. Ujenzi wa madarasa matatu matundu ya vyoo 6 shule ya msingi Lugu shilingi 92,200,000. Halmashauri imeendelea kuishukuru serikali kwa kuendelea kutekeleza programu ya elimu bila malipo, ambapo halmashauri imepokea shilingi 493,234,479,000 bila senti. Mchanganuo wa fedha hizo ni kama ifuatavyo: 310,026,000 kwa ajili ya shule za msingi na shilingi 182,974,479 bila senti kwa ajili ya shule za sekondari. Halmashauri imeendelea na ufuatiliaji wa mikopo ya vikundi, jumla ya shilingi 59,450,190 zimerejeshwa katika kipindi cha Aprili Juni 2024 kwa mchanganuo ufuatao: shilingi milioni 35,663,190 vikundi vya wanawake na shilingi milioni 22 470 427 milioni 22,470,427,000 vikundi vya vijana na shilingi milioni 1 vikundi vya walemavu. Halmashauri imeendelea na zoezi la uhamishaji wa fedha kwenda kwa walengwa na mpango wa kunusuru kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, ambapo halmashauri imepeleka kiasi cha shilingi 768,543,650, ambapo kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi 74,739,650 ni kwa ajili ya uwezeshaji na kiasi cha shilingi 693,804,000 ni kwa ajili ya kaya maskini. Kiasi kilichofikiwa walengwa ni shilingi 689,900,048 katika vijiji 99 kaya 9681 na kiasi cha shilingi milioni 3,856,000 zimerejeshwa TASAF makao makuu kwa kuwa walengwa hawakujitokeza. Sita, halmashauri imeendelea na utaratibu wa kulipa madeni ya watumishi katika kipindi cha Aprili Juni 2024 walimu 241 wameandaliwa fedha kiasi cha shilingi 552,566,682.67 ikiwa ni malipo ya malimbikizo ya mishahara, nauli na likizo na uhamisho kwa watumishi wasio walimu na walimu wa shule za sekondari na msingi. Changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa shughuli. Wananchi katika utekelezaji na usimamizi wa shughuli za halmashauri kwa kipindi cha Aprili Juni 2024.
Changamoto kwa ujumla zilizojitokeza ni kama ifuatavyo. Moja, upungufu wa miundombinu ya kutolea huduma kwa jamii kwa sekta za afya, elimu kama vile vyumba vya madarasa, shule za msingi na sekondari, nyumba za walimu, bweni na mabweni na kadhalika. Mbili, upungufu wa watumishi hususan katika sekta za afya na kilimo, hali inayosababisha kupungua kwa ufanisi katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Mikakati ya kukabiliana na changamoto. Katika kukabiliana na changamoto zilizojitokeza, halmashauri imejipanga kutekeleza yafuatayo. La kwanza, kuweka mkazo katika dhana ya elimu ya kujitegemea ili kuongeza miundombinu mashuleni. Mbili, kufanya manunuzi ya saruji, bati na bomba square pipe kupitia mapato ya ndani ili kuongeza kasi ya ujenzi wa miundombinu mashuleni. Tatu, kuendelea na uhamasishaji wa wananchi juu ya uchangiaji wa ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za jamii kama vile zahanati, vyumba vya madarasa, vyoo, nyumba za walimu na madawati. Nne, halmashauri kuendelea na kuwasiliana na ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora ili kupata watumishi wa kata mbalimbali. Nne, uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka wa 2024. Wananchi, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, chukue fursa hii adhimu kwa taarifu kuwa mwaka wa 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu serikali za mitaa, sauti ya wananchi. Jitokeze kushiriki uchaguzi. Halmashauri ya wilaya ya Kaliua imejipanga vyema kuhakikisha kuwa uchaguzi huo unafanyika kwa uhuru na haki. Niwaombe wananchi wote wenye sifa kujitokeza kujiorodhesha kwenye daftari la orodha ya wapiga kura, ambapo vituo vya uandikishaji vitakuwa kwenye kila kitongoji ili kuweza kushiriki uchaguzi huo. Nafasi zitakazogombewa ni katika halmashauri yetu ni wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji wanaume na wanawake, na wajumbe wa halmashauri kuu za wajumbe wa vitongoji, wa halmashauri kuu za vijiji wanaume na wanawake, na wajumbe wa halmashauri za vijiji wanawake tu. Hivyo nitoe rai kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo kwa kuchagua viongozi wanaoona wanaofaa na vile vile wenye sifa za kuwa viongozi kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi hizo. Hitimisho, wananchi, ukuaji wa uchumi na maendeleo ya Kaliua unategemea juhudi za wanakaliua wenyewe. Serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi, hususan katika sekta ya umeme, afya, elimu, barabara na kadhalika. Aidha, niombe wananchi wote wa kata zote za Kaliua kushiriki kikamilifu katika kukabiliana na changamoto zinazotuzunguka. Tutumie kikamilifu fursa zilizopo ili kuweza kujiletea maendeleo sisi wenyewe na taifa kwa ujumla. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kaliua. Asanteni sana kwa kusikiliza.